Haya sasa, kama mimi Dr. Emmanuel leo nataka nikufumbue, nikupe tiba nzuri sana. Una ndugu yako ambaye kachukuliwa sauti kichawi, una rafiki yako au ni wewe mwenyewe unajua umelishwa na vitu vibaya ambavyo hata ukipewa chochote yani hakipiti shingoni. Umepewa kitu chochote cha kishiriki, unahitaji viondoe ili vioishe vyote. Tafuta popobawa, nielewe. Hakikisha una follow akaunti hii. Mimi kama Dr. Emmanuel Spindishi nawafundisha tiba na kuelekeza tiba. Fata moja kwa moja. Chukua popobawa, mchukue, usichukue yule mkubwa, mchukue yule mdogo. Tafuta yule mdogo awe popobawa. Ukishampata popobawa, mkaushe atoke ule usembe mweusi. Tafuta na maji yanayokutana ya mto, maji ya mto yanayokutana njia panda mbili, yaani mto mmoja unatoka huku mwingine huku, vikutane. Sasa pale vinapokutana, chukua pale pale, kachote maji ya pale pale. Yule mgonjwa haongei, unajua kabisa yule mgonjwa wako haongei, hali chochote kile, yani hakifanyiki, kachukuliwa kiuchawi. Chukua mnyweshe yale maji. Baada ya hapo, mpe ule unga usembe wa popobawa, mlambishe arambe. Akishalamba pale pale, yale majivu mengine mpake shingoni au mpake sehemu yenye tatizo ambapo nahisi kachukuliwa. Baada ya pale utamfanyia hivyo kutwa hata mara moja, utafanya hivyo hata siku 7, kwa sababu ugonjwa unaingia kwa haraka, kutoka ni mdogo mdogo. Lakini utakapofanya hivyo utanipa mrejesho. Mimi ndo Dr. Emmanuel, sijawahi kukufelisha hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo utakapoona video hii hakikisha una follow, hakikisha kama ni kudownload, download kabisa ikae kwenye simu ili unaangalia vizuri sana kwa makini sana. Hakikisha una follow account hii, hakikisha una subscribe. Mimi ndo Dr. Emmanuel nawaelekeza dawa na bado dawa nyingi zinakuja.